Mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi nchi jirani ya Tanzania. Watanzania wanazidi kureject na kukataa kabisa matokeo ya urais ambayo yalitangazwa jana kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kushinda kwa asilimia 98 ama 98%, mtazamaji wangu, akiwa na kura milioni 31, mtazamaji wangu, ambazo hazijulikani zimetoka wapi. Na cha kushangaza na kusikitisha, mtazamaji, ni kwamba Tanzania hawana uhuru wa kuweza kwenda kotini kama wanaona kwamba uchaguzi umefanyika vibaya. Hakuna cha kwenda kotini kuweza, mtazamaji wangu, kuweza kuchallenge president kotini, kwa sababu kulingana na katiba ya Tanzania ya 1977 hairuhusu kabisa mtu ambaye amekuwa president elect kuweza kusumbuliwa tena. Ukishakuwa president elect, kinachobakia sasa ni kuweza kuapishwa na uendelee kuwa president wa Tanzania. Lakini Watanzania wanazidi kureject na kusema kwamba hawatakubali hata kidogo.
Japo vyama vya upinzani vimepinga kuchaguliwa kwa Suluhu, sheria za Tanzania haziruhusu kupingwa kwa matokeo ya uchaguzi mahakamani kama ilivyo hapa Kenya.
Mgombea wa kiti cha rais akitangazwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuwa amechaguliwa kuwa rais, hakuna mahakama yoyote itakayokuwa na mamlaka ya kuchunguza kuchaguliwa kwake.
Rais Samia amesema vitendo vya maelfu ya waandamanaji waliojitokeza barabarani si za kizalendo. Alizungumza alipokabidhiwa cheti cha ushindi.
Matukio yale yaliyofanywa maeneo hasa kwenye miji ya Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na Mbeya na Songwe, kwa vyovyote vile hayakuwa yakiungwa mkono, hayakuwa yakiungwana na ya kizalendo. Mzalendo hujenga nchi na sio kubomoa nchi iliyojengwa kwa nguvu na jasho la wananchi.
Rais Samia amesema serikali yake itatumia mbinu zote za kiusalama na kuwaonya wale ambao wamezamia uharibifu wa mali na miundo msingi ya umma.
Serikali inalaani na kukemea vikali matukio yale. Nalotaka kusema hapa ni kwamba kwenye suala la usalama wa nchi na taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuna mbadala, bali ni kutumia mbinu zote za kiulinzi na kulibakisha taifa.
Ukitaka kujua, mtazamaji wangu, kwamba hii uchaguzi ambao umefanyika Tanzania umefanyika uchaguzi ambao sio wa ukweli na sio wa uhuru kabisa. Angalia marais wa Afrika, hakuna yule ambaye kufikia sasa, if I'm not wrong, sijaona yule ambaye ameweza kumcongratulate ama kumpongeza rais ama president elect Mama Samia Suluhu Hassan. Sijaona mtu hata mmoja wa Afrika, si William Ruto, si Museveni, hata wale marafiki wake wa karibu wa East Africa, sijaona wale ambao wameweza kumpongeza na kumwambia kwamba kongole, umeweza kuibuka kuwa president elect. Sijaona hata mmoja. Na hii inakuonyesha wazi kwamba hawanaogopa kujihusisha na mambo ambayo yametokea Tanzania, kwa sababu ukisema congratulations Mama Samia Suluhu Hassan itakuwa ni kama una support kile ambacho kimefanyika Tanzania, kwa sababu mtazamaji wangu, kile ambacho kimefanyika Tanzania ni jambo la kushangaza na kusikitisha. Katiba ama kweli Tanzania wanahitaji katiba mpya kama Kenya, mtazamaji wangu, kwa sababu hata nilisikia Tundu Lissu alikuwa ameizungumzia na kusema kwamba Tanzania hakuna.
Katika Afrika Mashariki, Kenya ni mahali pekee ambako kuna uhuru wa kisiasa. Hapa mtu akisimama na kumkosoa rais haletewi watu wa kuja kumkamata na kumpoteza kama ilivyo kwenye nchi zingine majirani zetu. Hapa vyombo vya habari vinaandika uchafu wa serikali bila uoga. Hakuna kufungiwa magazeti, hakuna waandishi wa habari kutishwa. Majirani zenu hatuko hivyo. Kwa hiyo Kenya ni mahali salama sana. Kwa kweli nikisema hali ya maisha ya Kenya ni ghali, nitakuwa nazungumza kitu ambacho sikijui. Ninasikia watu wengi wanalalamika kwamba hali ya maisha imepanda sana. Nyie mnaoishi Kenya mnajua zaidi kuliko mimi. Nchi zinategemeana na zinategemeana kwa mikopo, kwenye nini, kwenye nini. Issue, swala la muhimu always ni tunakopa kwa sababu gani? Tunakopa kwa masharti gani? Hao wanaokopa tunawadhibiti kiasi gani? Nina mashujaa wengi sana katika siasa za Kenya, na mashujaa wengi sana. Kwa mashujaa wangu ni wale walioitoa Kenya kwenye utawala wa giza wa chama kimoja na kuileta kwenye demokrasia yenye katiba mpya.
Wako wengi sana. Natamani siwezi nikataja mmoja au 10, wanahitaji kutendewa haki wote. Nchi hii ina mashujaa wengi.
So mtazamaji wangu, nadhani kwamba Tanzania wanafaa kupata katiba mpya jamani, kwa sababu mtu anaweza akafanya chochote, bora tu atangazwe kuwa president elect, bas kila kitu imebakia ni kuweza kumwapisha. Sasa anaambiwa kwamba wakati wote kuanzia sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan ataapishwa kama president mpya wa Tanzania, na hiyo story itakuwa imeishia pale, kwa sababu hakuna kwenda kotini, hakuna challenge, hakuna kuuliza ulipatapataje hizi kura milioni 31, hakuna kuuliza hizi kura zilitoka wapi, hakuna kuuliza kura zilipigwa pigwaje. Yaani ukishatangazwa tu president elect, bas umemaliza kazi, hakuna kitu kingine inabakia. Sasa kile ambacho kitakuwa kinabakia tu ni uapishwe na uendelee kuongoza taifa na uwe amri jeshi mkuu tena. Hilo ni jambo ambalo haliwezi likatokea hapa nchini Kenya kwa sababu ya ile katiba ya mwaka 2010 ambayo tuliweza kupata. So unaona Tanzania wako na katiba tu ya 1977 bado, na hiyo ilikuwa na mapungufu mengi sana. Nadhani kwamba wakipata katiba mpya sasa hivi itakuwa the better, mtazamaji wangu, kwa sababu president anaweza basi amua kufanya ukora wake vile anataka tu, as long as hakuna mtu ambaye atamuuliza. Na kingine cha kushangaza zaidi ni kwamba hata kura zikihesabiwa, si lazima muoneshwe zinaendaje, si lazima muoneshwe. Kama hapa Kenya tunajua kwamba huwa ziko live. TV, Citizen TV iko live, NTV iko live, kila kitu, kila mainstream iko live ikihesabu. Baringo kura 700,000, Mombasa kura 300,000, hivyo. Yani inakuwa na uwazi, unaona kabisa kabisa vile kura zinaendelea kuhesabiwa. Unaona zile strongholds za mtu kama Ruto, unaona anaongoza, strongholds za Raila unaona anaongoza. Lakini Tanzania hauoni mahali zinahesabiwa. Wewe ukishapiga kura, hata wakisema umepiga kura 100, hakuna ule ambaye ataconfirm. Zikihesabiwa mahali zinahesabiwa hamjui, process ikihesabiwa hamuoneshwi. Unakuja kushtukia tu unaambiwa kwamba huyu ndio ameibuka mshindi na kura milioni ya 31. Unashangaa zimetoka wapi, wakati nchi nzima wako kwa maandamano, hizo kura milioni 31 zimetoka wapi? Hata angalau wangesema milioni 5 ama 6 ingekuwa reasonable kidogo, kwa sababu sasa milioni 31 alafu unapata nchi mzima watu hawakutaki. Hiyo tunasema ni maajabu ya Tanzania, mtazamaji wangu. So sijui na maoni gani mtazamaji wangu. Ningependa nisikie sana maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, mtazamaji wangu. Una maoni gani kutokana na kile ambacho kinaendelea Tanzania na umejifunza nini? Na mtazamaji wangu, viongozi wanafaa kujifunza nini na kile ambacho kimeendelea Tanzania? Niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu tarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics kwa sasa, bye bye.